Kiza amewafukuza wale wajumbe tuliowatuma kule na akawatuma waje watupe ujumbe kuhusiana na vita, kwa sababu tumekuzuia wewe huku.
Jamani Kiza.
Na Mfalme Zurui hakufurahishwa na jambo hilo. Sitoshangaa hivi sasa akijitayarisha kwa mipango ya vita.
Babangu anaenda kuvamia kisiwa cha Funzi.
Kwa ukakamavu wetu nataka tujibebe hadi Funzi. Ndio mfalme. Kwa uhodari wetu wa vita tukawafunze adabu, tuwalishe jeuri yao. Ndio mfalme. Wana Kigamboni, muko na baraka zangu. Twendeni, nendeni na mrudi na ushindi.
Nuru, kama nakupatapata hivi, kama nakuelewa.
Kunielewa wewe.
Nakuelewa.
Uwezo wa kunielewa Kalume huna. Kichwa chako ni kasi kitupu, ujinga umekutawala, ulevi unakuongoza na tasubi za babako zimekufanya zimbwete.
Nuru. Nuru. Nuru, tafadhali Nuru.
Tafadhali za nini? Utanifanya nini wewe? Waweza nifanya nini? Utanifanya nini? Zuzu wewe.
Ah!
Zilizala zani na zaza mkubwa. Hebu toka hapa. Toka.
Haya.
Toka. Kamwambia babako nimekukataza kuteka maji sasa.
Nitamwambia.
Kamwambie.
Mimi ni mtu na hadhi yangu, sijakosa mke wa kuoa.
Mbona basi sijakuona hata na kifaranga cha kuku?
Sasa swali hilo utakana ujiulize. Ikiwa hujaniona na mtu yoyote, kwa nini mimi nikufuatefuate?
Al Amin. Labda pengine
Sina zaidi ya jambo lingine zaidi ya kukutumikia Bi Mose. Tafadhali.
Usisahau kuwa unaongea na kiongozi.
Kiongozi ambaye hajali maslahi ya wananchi kisiwa wake.
Maana huyo kakako aliwapenda sana, sio?
Bura juu ya ubaya wake wote, lakini hakuwahi kuruhusu vita vifanyike katika kisiwa chetu.
Kwa hiyo tumpikie pilau, sio?
Kwa kuwa mawazo yako ni finyu na hatoki nje ya jiko, mpikie hilo pilau.
Tosha. Jasiri, sitakuruhusu useme neno lingine tena mbele yangu.
Ukweli lazima uzungumzwe, Kiza. Mimi sikuogopi.
Endelea na huo ukweli na utalala ndani sasa hivi.
Unanitisha mimi kulala ndani? Nilaze.
Hey, fikia huko.